Yes yo, leo nakuletea ngoma 10 ambazo ukizisikiliza zinakupa matumaini ya maisha. Ngoma hizi zinakwambia usikate tamaa, hayo unayopitia hata sisi tulipitia, hauko peke yako. Kuna wengine hivi sasa nao wanapitia, au kuna wengine wanapitia magumu zaidi yako. Hizi ni ngoma za Bongo Flava ambazo ukizisikiliza zinakupa matumaini, zinakupa moyo ya kuinuka na kuendelea na maisha. Let's go. Ngoma ya kwanza ni Champion. Nyimbo hii ameimba Kontawa akimshirikisha Nay wa Mitego. Ni moja ya ngoma nzuri ambazo zinakwambia usikate tamaa. Ndani ya ngoma hii ya Champion, Kontawa anaeleza jinsi gani mtaani alipotoka palivyokuwa pagumu. Kuna mstari anasema kila kukicha ni defender, washapoteza watu wengi waliowapenda. Hii ni ngoma ambayo ukisikiliza wewe kama mtazamaji wangu wa Bullychandy hapa kwenye chaneli yangu, ukienda kusikiliza ngoma hii itakupa matumaini mapya ya kuendelea kupambana na kuomba. Ukijisikia kukata tamaa, ukijisikia kwamba wewe unapitia magumu, hebu kasikilize ngoma ya Champion ambayo ameimba Kontawa na Nay wa Mitego. Ngoma ya pili ni Mafanikio ya kwake Fid Q Farid Kubanda. Ngoma hii amemshirikisha Baraka The Prince. Ngoma hii inapatikana katika albamu ya Kitaolojia, moja ya ngoma kali sana ambazo zinakwambia endelea kupambana. Jinsi gani ukitaka mafanikio upitie njia zipi? Hii ngoma ambayo inakufunza kwamba wewe pambana, pambana, don't give up, tafuta njia yako ya mafanikio. Mafanikio hayapaswi kukata tamaa, na yenyewe anampata mtu aliyejituma na sio anayesukumwa na njaa. Huyo ni Fid Q. Kwa moja ya ngoma kali ambazo zinakwambia usikate tamaa, ngoma ambayo inakupa matumaini ya maisha. Ngoma ya tatu ni Harmonize, Never Give Up. Harmonize ndani ya ngoma hii anaelezea jinsi maisha yeye alipotokea mpaka sasa alipo. Ni moja ya ngoma nzuri sana, anaeleza alipotoka kwao kuja mjini mpaka kupambana kutoboa kimuziki. Ngoma hii ukisikiliza inakupa matumaini, inakwambia usikate tamaa, you can be anyone. Yani jinsi unavyoota ndoto zako zitakuwa hivyo hivyo, usikate tamaa, tumia fursa, pambana, pambania fursa, never give up ya Harmonize ni moja ya ngoma ambayo inakwambia usikate tamaa. Kwa ukijisikia moyo wako dhaifu, hebu kasikilize hii ngoma ya Never Give Up. Hii ngoma ya nne ni My Life. Hii ni ngoma ya Marioo, inatoka katika albamu yake ya karibuni The Kid You Know. Hii ngoma Marioo ndani anaelezea maisha yake alipopitia ufundi garage mpaka kutoboa kimuziki. Anakwambia alipotoka huko kwamba nabii hakubaliki kwao, hakukubalika nyumbani, lakini leo hii wa Tanzania, wa Afrika wanamfahamu Marioo ni nani. Ni moja ya ngoma nzuri ambayo anaelezea historia yake. Hii ukisikiliza ngoma hii lazima ikupe hamu, ikupe faraja ya kuendelea kupambana na maisha. Ngoma ya tano ni ya Sikati Tamaa ya kwake Darasa, jina limekaa kabisa, Sikati Tamaa, akiwa amemshirikisha Winnie, one of the best hip hop single. Hii ngoma kali sana jamani, tuache utani. Ngoma ya Sikati Tamaa ni ngoma kali ambayo haipitwi na wakati. Darasa anaeleza jinsi gani maisha yalivyompiga. Kuna mstari mmoja anakwambia baba fulani yupo magereza, mtoto wa fulani yupo anasoma huko Uingereza. Ni jinsi gani maisha ambayo watu mtaani wanapitia maisha magumu, watu wanahasa, wanapambana. Sasa wewe unapojisikia moyo wako ni dhaifu, hebu kasikilize ngoma kama hizi, na recommend hii ngoma ya Darasa ya Sikati Tamaa. Ngoma namba 6 ni ya Tapita ya kwake Professor J akiwa amemshirikisha Harmonize. Professor J ndani ya ngoma hii anaeleza jinsi gani alivyojaribu mara ya kwanza akafeli, mara ya pili akafeli, ya tatu hadi mara ya saba huko. Ukisikiliza ngoma hii unaonekana jinsi gani mtu anatakiwa kupambana. Ikifeli hii jaribu tena, ikifeli hii jaribu tena, unaweka, unajiwekeza, unajiongeza. Ni moja ya ngoma ambayo inaelezea jinsi gani sisi tunabidi tupambane kwa ajili ya maisha. Ngoma namba 7 ni ya kwake Mr Blue, inaitwa Pesa. Tunatafuta pesa, tunazisaka pesa. Jinsi gani Mr Blue alivyo hustle, pia anaelezea jinsi gani maisha yake aliyoyapitia. Ashatembea kwa miguu kabla ya kuitwa Mr Blue. Hakuna brother Du wala kaka Du aliyemjua. Yani ni moja ya ngoma ambayo inaelezea jinsi hustle alizopitia Mr Blue mpaka kufikia hapa tunamfahamu. Na recommend ukijisikia kwamba moyo wako ni dhaifu, hebu kasikilize hii ngoma. Moja ya ngoma nzuri sana. Ngoma namba 9 anarudi tena Harmonize na ngoma yake ya Matatizo. Matatizo yataisha lini? Matatizo kila siku mimi. Ngoma hii Harmonize anajitahidi kueleza jinsi gani anapitia magumu. Kwa hiyo wewe ukiwa unapitia magumu, hebu kasikilize matatizo ambayo Harmonize ameyaimba huko anayoyapitia. Anadaiwa na Mwenye nyumba nyumbani huko anapigiwa simu, hali mbaya, mdogo wake wa kike mdogo lakini kashaolewa. Mambo ni mengi sana ndani ya ngoma hii. Maisha ni magumu kwa kweli, lakini hatupaswi kukata tamaa. Haupo peke yako, inabidi uinuke na upambane. Hebu kasikilize ngoma hii ya Harmonize. Ngoma ya 9 ni ya kwake Dogo Janja, inaitwa Imani. Hii ngoma ambayo pia inagusa sana mioyo ya watu, inagusa nafsi. Ni jinsi gani anaelezea kwamba sisi inabidi tuwe na imani na Mungu, japo haya mapito tunayopitia inabidi tuwe na imani kwamba ipo siku mambo yatakaa vizuri, hakuna kukata tamaa. Hii ni ngoma moja ya Dogo Janja, one of the best kwangu mimi, naipenda sana. Ngoma ya 10 na ya mwisho ni ya kwake Diamond Platnumz, inaitwa Nitarejea, akiwa amemshirikisha Hawa. Ngoma hii ni ina story ya Diamond akitoka kijijini kwenda mjini kutafuta. Inaonyesha kwamba kweli inabidi sisi despite of hardship tunazopitia inabidi tupambane kutafuta pesa kwa ajili ya familia zetu. Diamond anamuaga mke wake kwamba mimi naenda mjini kutafuta, niombee, niombee. Ni one of the best songs za kusikiliza ukiwa unajihisi kama umekata tamaa. Hizi ni ngoma kali sana za kusikiliza ukijihisi umekata tamaa. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Usisahau kusubscribe.